Wananchi wataendelea kuunganishiwa umeme na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vina umeme? Maswali haya yalikuwa ni ya msingi sana kwa nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, wizara na kupata majibu. Ndugu zangu, niwaambieni, waziri wetu alikuwa na timu yake nzima ya watendaji kuanzia katibu mkuu, lakini pia na wataalamu ambao ndio wanahusika katika kazi nzima, si tu ya kuzalisha bali ya kusambaza, wajulikanao almaarufu kama TANESCO. Wametupa ahadi, na mimi nimewaambia hiyo ahadi nendeni mkaiseme wenyewe kwa wananchi. Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye kikao wote, wamesema ya kwamba mwezi huu na mwezi ujao mitambo ile mikubwa kati ya mitambo 8 au 9 inaanza kuunganishwa na kutestiwa ili tuweze kwenda kwenye njia na ndoto yetu ya matumaini ya kuwa na umeme mega 2115 ambao historia hii haijawahi kuandikwa tangu waasisi wa taifa letu. Lakini pia iko miradi mingi na wametuonyesha historia nzima ya kwamba kwa nini kila kipindi umeme unapatikana na baadaye umeme unakuwa mchache, umeme unapatikana na baadaye unakuwa mchache. Jibu jepesi tulilopata ni kwamba kulikuwa hakuna mkakati wa muda mrefu, tulikuwa na mikakati ya muda mfupi tu. Sasa awamu zote hizi zilizoasisi na kufanya pembuzi kwa ajili ya mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere, na ndugu yetu mpendwa Dr. Magufuli akaanzisha mchakato wa ujenzi, na Dr. Samia akasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna fedha inayodaiwa ili mradi uweze kukamilika wa zaidi ya trilioni 6. CCM oye! Kwa hiyo nimekuja kuwapa habari ya kwamba Dr. Samia na serikali yake dhamira yao ni kufuta tatizo la umeme lililojengeka kwa historia ya miaka mingi ndani ya mwaka 2024. Samia oye! Lakini pia chama kikahoji, tulitaka majibu, tukamuita Waziri Mbarawa, tukamuita na Kadogosa ya kwamba mbona kumekuwepo na mabadiliko badiliko ya tarehe za kuanza kwa treni ya mwendo kasi. Napo majibu yametoka. Na mwaka huu kama kuna ahadi nyingine zaidi ya kuiona treni inatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma, wakatupa tena ahadi, CCM itakula kichwa. Muda wa ahadi umefanya nini? Haya, nitamani niwe na mkutano wa kusikiza kero, lakini hapa tulipo muda huu ni muda wa Bagamoyo, sababu mkoa wa Pwani tayari wako wanatusubiri, na hapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara wa jioni. Na sasa ni muda wa kuongea na wazee wa mkoa wa Pwani. Niwaombe mniruhusu mambo mawili ya mwisho nimalizie. La kwanza katika hayo mawili, mbunge wetu ameonyesha dhamira ya dhati kupambana na kero ya barabara. Lakini Dr. Samia ameweka fedha katika miradi miwili. Kuna DMDP ambayo ni phase 2, lakini la pili kuna TARURA zilizo chini ya Wizara ya TAMISEMI zikiongozwa na Comrade Mchengerwa, na wenyewe na bajeti yao. Lakini la tatu kuna barabara zinazojengwa na TANROADS ziko chini ya Bashungwa. Barabara ni muhimu zikaboreshwa. Na mimi kama mwenezi nisingependa kupita hapa nikapiga porojo, kwa sababu mbunge namfahamu na ni kaka yangu Askofu Gwajima, na mimi namuunga mkono kwenye jimbo lake. Nitamletea katapila 20 kwa muda wa wiki nzima.
Na hizo katapila ninamkabidhi. Yuko wapi yule mtu wa TARURA? Leo siku gani shehe? Leo Ijumaa. Nataka Jumanne ya wiki hii nione katapila zimegawana mitaa kwa ajili ya kurekebisha barabara zote za jimbo la Kawe ambazo zina changamoto. CCM oye! Samia oye! Na huyu ni bosi wa TARURA mkoa. Kwa hapa nitamkabidhi, kwa sababu wakati nakuja nimeuliza kwamba moja ya changamoto kubwa nikaambiwa ni bara. Mimi sio wa kubeba ahadi, ni wa kutekeleza. Siwezi kuja hapa nikaanza hey, kuna kero, kuna barabara, kuna nini. Lakini pamoja na hayo, Umoja wa Afrika, Africa Union, wana kituo kikubwa cha madini kiko kwenye hili jimbo la Kawe. Tena hapa Kunduchi. Ile barabara itengenezeni na ikiwezekana iwekeni kwenye bajeti ya lami. Madini yote tulionayo hapa kwa Waafrika wote wanakuja kwenye kituo chao kiko Kunduchi hapa, barabara mbovu. Hatuwezi kuona bendera za nchi zote zinapepea pale, alafu barabara nini inatia aibu na doa kwa taifa letu. Kwa hiyo nitakupa namba. Nimeongea na watu wenye matrekta, nimewaambia chama kinaenda, tunaomba mkono wenu. Wameniambia watanipa zaidi ya matrekta 20, lakini nataka hao matrekta kuanzia Jumanne mpaka Jumanne ijayo yapite yachakaze kwenye mitaa yote ya Kawe ili wananchi wapite. Sasa ukiongeza na la mbunge inakuwa 21, ukiongeza na la meya linakuwa la 22. Na wewe tafuta ya kwako. CCM oye! Tunataka barabara angalau zipitike. Haina afya, mwananchi kajichanga, kanunua kigari chake, katia mafuta, kote huko analipa kodi, alafu anapita barabara haifai nini? Sio CCM ya Dr. Samia. Naomba ukaketi. Lakini jambo la pili katika yale mambo niliomba, nimeambiwa ya kwamba Kawe migogoro ya ardhi haitaki kuisha. Nilipokuwa mkuu wa mkoa tulihangaika nayo sana. Na siku moja nakumbuka tulikata rufaa. Tukaja hapa tukawa na mkutano na waziri wa ardhi wa kipindi kile, alikuwa William nani, tukitaka kuhakikisha tunaondoa migogoro ya nini. Sasa nimenongonezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala.